Matarajio yetu wana Simba mlio na vigezo na sifa hizo mjitokeze kwa wingi kuchukua fomu hii ya uwenyekiti wa klabu, nafasi kubwa katika klabu ya Simba. Mwisho, na mimi niwashukuru sana wanahabari, nawatakia kila la heri katika kazi zenu, lakini kipekee na mimi nitumie platform hii kuwashukuru Watanzania, wana Simba, watu wa mpira wote kwa kunisaidia kufanikisha jambo langu binafsi, kwa watu wa Simba kama msemaji wao na kwa watu wengine kama ndugu yao, kama Mtanzania mwenzao. Nawashukuru sana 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 sana. Jambo limeisha kwa furaha, tumejisikia faraja kuona sapoti ya Watanzania bila kujali itikadi za dini, rangi, kabila wala ushabiki. Jana nimefarijika kuona wenzangu, watani zetu Young Africans walikuwepo pale, wameshiriki, wamefanya mambo mazuri, wametoa ahadi nzuri kubwa. Ieleweke kwamba ahadi zile baada ya pale labda tulichomeka chomeka utani kidogo, zisionekane kama zilikuwa ahadi za utani, ni ahadi za kweli. Maana jana tulikuwa tunajaribu kuonyesha unajua mambo ya ushabiki tena kina wakati, lakini ni kweli wametoa ahadi. Hata leo wamenipigia simu baadhi ya viongozi wao, bwana, mbona jana mmetufanyia hivi? Jamani, wakati mwingine unajua unakuwa ile excitement pale harusi, bwana harusi, unataka kujifaragua na usimba wako. Kwa hiyo mwana FA naye pale na usimba wake. Kiukweli nimefarijika sana, na wameniambia wote kwamba nikirudi tu Fungate waje wanikabidhi ahadi zao, na mimi naamini kwa status ya viongozi wa klabu yao, kwa status ya wadhamini wao GSM, hawawezi kufanya ahadi za uongo, na wajua ni watu wa kweli, pamoja na utani wetu, lakini watu wa kweli. Lakini pia niwashukuru sana Azam FC na watu wengine wote, Asas, bila kuwasahau Simba. Ahadi yao ni kubwa kwangu, mapenzi yao ni makubwa kwangu. Wana Simba mmeniombea, Watanzania mmeniombea, nashukuru kwa dua zenu. Lakini mwisho kipekee nishukuru serikali ya Tanzania kwa kunisupport. Napata support kubwa kutoka serikalini na wadhamini wote wakiwemo ambao walikuwa ndio kama mdhamini mkuu aliyerusha live Azam TV. Jamani, sina neno lolote zaidi ya kusema asanteni. Asanteni media, mmepost, mmeandika, mmenipongeza, mmetuma makala nyingi, mmeandika, mmeposti kila kitu. Nawashukuru sana. Pale nilipowakwaza kwa namna yoyote ile, neno pekee la kusema I'm sorry, mimi na familia yangu, mimi na mke wangu. Mwisho mwisho kabisa, mimi nimeoa. Kwa hiyo dada zangu mtanisamehe, nimeoa. Asanteni sana, nimeoa jamani, niwe radhi kwa sasa hivi. Shukran sana, mchana mwema, kila la heri.
Asante ndugu waandishi. Vigezo vya mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club kwa upande wa wanachama vimeelezwa kwenye ibara ya 27 ya katiba yetu na pia viko kwenye fomu ambavyo mgombea mwenyekiti atakuwa awe na elimu ya walau shahada ya kwanza inayotambulika na Taasisi ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Na kuhusu gharama za fomu zitakuwa ni shilingi 300,000 kwa fomu. Na fomu zinapatikana wapi? Fomu zinapatikana klabuni pale Msimbazi.
Tutaenda kucheki kweli.
Kutakuwa na afisa ambaye atakuwa anashughulika na utoaji wa fomu, register, nani amekuja saa ngapi, amechukua, na kama amekidhi vigezo basi atapatiwa fomu. Lakini la msingi la kunoti ni kwamba yoyote anayekwenda kuchukua fomu lazima awe na kadi ya wanachama iliyo hai. Kwa hivyo hatapewa mtu yoyote Au as long as umeenda labda umevaa jezi nyekundu, hapana. Lazima uwe na kadi hai ya wanachama na isiwe kwa ambayo umekuwa mwanachama hai kwa kipindi kisichopungua miaka 3. Ukifika pale klabuni utaelekezwa kwa afisa anayehusika na utoaji wa fomu, utapatiwa. Na kwa utaratibu uliopo ni kwamba fomu zitachukuliwa, then baada ya kuchukua hizo fomu zitalipiwa. Zinaporudishwa lazima ziwe na ushahidi wa malipo kwenye akaunti ya benki ambayo itakuwa imeandikwa kwenye fomu hizo.
Basi kamati chini ya mwenyekiti wangu, mwenyekiti wetu wa kamati Mheshimiwa Lyamwike na makamu pamoja na wajumbe wote Bwana Mongela na Bwana Muriba na katibu wetu, tunawashukuru sana kwa maelezo haya.
Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyotambulishwa na mwenyekiti wetu wa kamati, majina yangu ni kama nilivyotajwa Steven Ali na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba. Na nitakachofanya sasa hivi ni kuwapitisha kwenye ratiba ya uchaguzi, ratiba ambayo baada ya tukio hili itabandikwa klabuni pale Msimbazi kwa ajili ya wanachama wote kuweza kuiangalia na wale ambao wametimiza vigezo basi kuweza kuendelea na mchakato. Mchakato wa uchaguzi umeanza rasmi leo tarehe 13 mwezi wa 12 kwa kuwaita na kuwataarifu, maanake kufikisha ujumbe kwa wanachama, na kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 21 mpaka tarehe 21 mwezi wa 12 itakuwa zoezi la kutoa fomu pale klabuni litakuwa limeanza, kwamba wanachama wote ambao wametimiza vigezo vilivyotajwa kwenye katiba yetu ya Simba kugombea nafasi ya mwenyekiti wataenda klabuni, watachukua fomu katika siku hizo kuanzia tarehe 14 mwezi wa 12 saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni, wataenda klabuni na kuchukua fomu. Baada ya kuchukua fomu, dirisha la kurudisha fomu litakuwa liko wazi kuanzia hiyo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020 mpaka tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuchukua siku hiyo hiyo na kurudisha ni sawa. Dirisha litakuwa liko wazi kuchukua na kurudisha fomu. Tarehe 27 na 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 kamati itakuwa iko kwenye majukumu yake ya ndani ya kukagua pamoja na kufanya usaili ya watu waliochukua fomu, amini wanachama waliochukua fomu na kugombea nafasi hiyo. Tarehe 29 mwezi wa 12 majina ya wagombea au jina la mgombea vyovyote itakavyokuwa litabandikwa kwenye ubao pale klabuni na pia.